Ficha jipu baadaye kuja mumbua mwenyewe. Sasa leo ni ile siku mbaya kwangu, kila kitu nilichokifanya nyumbani kitaenda kikajulikane. Najiuliza maswali mengi sana kichwani. Je, nikifika kule nyumbani tutapokelewa vipi? Tutafukuzwa ama tutakaribishwa? Maana vituko nilivyofanya nyumbani ni vitimbwi vingi sana. Sijui baba atatupokea pokea vipi. Hii naona ni aibu napeleka nyumbani, ni aibu naenda kutia wateja zangu kule nyumbani. Mungu nisaidie, twende tukapokelee vizuri kule nyumbani.
Nataka tufunge safari twende, huyu bwana atupeleke kwa wazee wake ili twende tumuone yule mtoto wa kike, kwa sababu kutoka kuondoka huyu bwana apigiwa simu aende na hajataka kuenda. Lakini leo nakushukuru kufika, tumchukue huyu bwana, ataka hataki twende.
Shemegi, usiwe na hofu juu ya hilo.
Ndio.
Mimi mwenyewe pia sitaki kupumzika. Mimi ningetaka tu nikikinyaga hapa useme twende, twende tayari. Kwa sababu huyu bwana ni muda mrefu hajatupeleka kwao na hatujui pia huko mwenzio yaendeleaje. Leo hakuna pingamizi yoyote, leo twaenda. Umesikia mjomba?
Baba, mjomba, mimi nimemwambia baba tangu jana, hii safari tughairishe.
Ndio mwana.
Hii safari tufanyeni wiki ijayo baba.
Haiwezekani. Hii safari haiwezekani.
Mjomba, mimi hata sijalala vizuri. Sijalala vizuri maana kichwa kinaniuma, tumbo linaniuma. Sikulala vizuri baba.
Mwanangu, nikuulize swali.
Niulize baba.
Hukulala vizuri, umelala kichwa chini miguu juu.
Hamna baba, tumbo limekuwa likinikata usiku mzima.
Hilo tumbo likukate likupasue, lakini twende ukatupeleke kwa wazee wako.
Leo tunaenda, hakuna pingamizi yoyote.
Mimi naenda hiyo basi tu, lakini hata mimi hiyo safari
Hakuna cha basi, basi yatembea barabarani, si kwenye miguu yako. Ukanyage, tupande gari twende ukatupeleke kwa wazee wake, tukaonane na wazee wako tupate suluhisho.
Twendeni tukapande gari.
Huyu mzee king'anizi sana mjomba. Mzee king'anizi.
Hakuna king'ang'anizi, twende mwanangu, siwe mbishi. Ukiwa mbishi itakuwa kule mwenzio aharibikiwa, watoto watakakula, wewe huku. Sulimwona aliondoka na watoto wake. Mwadhani watoto wale ni wangu ni wako. Mimi wajukuu wangu wakiwa hapa na wewe hapa pia ingekuwa nafuu, lakini wa kwenu twende ukajue wazazi wako na sisi tuelewane na wazazi wako tupate suluhisho, uweze kukaa kule na mwenzio.
Baba yote kunielewa tu. Wote kunielewa baba.
Nishakuelewa mimi.
Wewe unavyotaka wewe ndio hivyo hivyo. Unavyotaka mimi wewe hutaki.
Lazima siwezi kukubali maneno ya watoto.
Shemegi, twende zetu.